Mwenyekiti wa mkoa, yako mambo ambayo tunataka tuyazungumze kwa kusema 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda vijiji, serikali na wenye viti wa vitongoji ni CCM tupu. Tukisema CCM tupu, tuna mahusiano makubwa na viongozi wa chama, viongozi wa vijiji na serikali na viongozi wetu wa dini na viongozi wa makundi ya wazee. Na kimsingi tunasema hivi, sio tu tunasema kwa maneno, utekelezaji wa ilani umetekelezeka kata ya Kibindu. Mimi kwa haraka haraka najua mwenyekiti una kikao kingine pale Mbwewe na tutakulia unit hapa. Nikizungumza sana maneno nitamaliza kesho, kwa sababu utekelezaji umetekelezeka na viongozi wangu hawa walionipa mamlaka mimi wameyaona, tanzia kijiji hadi kijiji, kila idara, kijiji cha Kwakonje. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaingia madarakani, shule ya Kwakonje ziko shule mbili, zilikuwa na madarasa mawili tu, yani manne bila ofisi. Leo shule ya Kwakonje na madarasa 7. Shule ya Pera ina madarasa 6 na moja linakwenda kuisha. Ndugu zangu wa Kwakonje, nadanganya hilo? Silipo vijana tena madarasa mazuri tulioshirikiana na wadau mbalimbali, serikali kuu, halmashauri na wadau mbalimbali kama TANAPA. Lakini mikopo vijiji vyote tumegusa ya halmashauri 10% zile, kwa maana akina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye afya kijiji cha Kwakonje kimeanzishwa 2015, kwa maana bado ni kichanga, kilikuwa hakina zahanati, ni kijiji kilichoungana na Kibindu, kilikuwa ni pamoja na Kibindu. Tushajenga zahanati, iko hatua ya msingi, mfuko wa jimbo, michango mbalimbali ya wadau, lakini bajeti ya 24 25 tumeshatenga milioni 40 tutaitandika pale kwa kushirikiana na wananchi. CCM oye! Mheshimiwa, upande wa maji Kwakonje kulikuwa hakuna hata kisima cha maji, lakini Mama Samia Suluhu kashaingiza mitambo yake ile ambayo ipo Kibaha imeingia Kwakonje, ishachimba kisima na watu wa umeme washaingia, wanataka waanze kazi ya kusambaza ule umeme. CCM oye! Au wenzangu, kisima hakikuchimbwa na kakisimbwa? Kama nadanganya mseme nadanganya, maana mwenyekiti huyu tutampa mengi ambayo tutampa na changamoto tutazipeleka kabisa.
Ala
Mheshimiwa Mwenyekiti, kijiji cha Kibindu tulikuwa tunakwenda kutibiwa Mkomelo, akina mama hawa wengi wamekufa kwa sababu ya changamoto ya uzazi. Mama Samia kaingiza zaidi ya milioni 500 pale kituo cha afya. Na nikupongeze mwenyekiti, tulivyokuambia kuna kituo cha afya ukasema nataka nikaone, umeenda kuona kile kituo zaidi ya milioni 500. Halmashauri, mimi nimepeleka hoja inayotumwa na wananchi, tunataka gari ambulance. Halmashauri imetoa hela milioni 120. Ile kuruza iko pale, umeiona pale, mpya imekuja ile mpya zero kilomita zero. Au wenzangu nadanganya? Wanapeleka wazazi bure. Halmashauri tumeamua tunapeleka wazazi bure. Kuna mzazi katozwa hela? Jamani, tuzungumze ukweli, kula kwa Mama Samia. Mimi hata mkininyima ninyimeni, Mama Samia tumpe kula. Mimi kazi yangu ni kusema. Nimepeleka wilayani, wananchi wa kata ya Kibindu wanataka 1 2 3, mzigo po. Mheshimiwa Mwenyekiti, shule ya Kibindu ilikuwa na madarasa 4, leo madarasa 19. Tumejenga kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa sisi tuna grupu la Kibindu tunaoitaka. Lile grupu la WhatsApp linaunganisha wananchi wa Kibindu, wananchi wanaoishi nje ya Kibindu na nje ya nchi.
Akifa mwana Kibindu lazima azikwe Kibindu na grupu linachanga. Lakini grupu hilo limejenga darasa na kuna nyumba wanaenda kumaliza na ofisi wamejenga hilo grupu. Grupu ambalo linaongozwa na Omar Mtiga. Wenzangu nadanganya? TANAPA ametujengea madarasa. Yaani nikizungumza kila aina, sijui COVID, sijui mfuko wa Mama Samia, sijui boost, sijui RF, yani kila idara shule tumepata. Ipo pale inaonekana. Wenzangu madarasa yapo hamna? Yamejaa. Hayana shida, na kwa sababu kuna mwingiliano mkubwa sana kata kijiji cha Kibindu. Wanafunzi zaidi ya 2000, zaidi ya 2000, 2000 na pointi. Tumeamua kuchanga wananchi wa kata ya Kibindu, wa kijiji cha Kibindu. Tumechanga, tumeanzisha shule nyingine ya pili. Tushapandisha madarasa 4 na ofisi moja, bado pauaji. Lakini wananchi watauliza na mwenyekiti pia utauliza, halmashauri, mimi kama mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mwenyekiti wa maendeleo kata ya Kibindu, bajeti ya 24 25 tumetenga milioni 50 kwenye shule na inaingia, na bajeti hii inaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa tarehe 1 mwezi wa 7 kwa mpaka mwezi wa 8 mambo yanakuwa ng'ai. Hili jengo tunazungumza ni jengo la kata, linajengwa na mapato ya ndani ya halmashauri. Thamani yake mpaka linaisha kwa BOQ za zaidi ya milioni 60. Hivi ninavyozungumza bado milioni 20 iko kwenye akaunti ya kata, milioni 20. Hivi ndugu zangu nasema kama tutafika mwezi wa 8 tarehe kama hii jengo halijaisha, mimi najiuzuru diwani. Mwenyekiti najiuzuru diwani, usije ukaja, yaani usiulize kama, kwa sababu fedha ipo. Na hivi ninavyozungumza iko kwenye mfumo. Unajua kwa sababu ya utoaji wa kimfumo kidogo fedha zinakwama kwama. Kwa sababu ya mifumo tunakwenda kwenye kufunga mwaka. Fedha iko milioni 20, mzigo utajengwa hapa. Mimi nakwambia ukweli, mambo yatakuwa safi. Hii ni hela ya mapato ya ndani. Mwenyekiti, ukienda sekondari hivi ninavyozungumza kuna madarasa mawili yanaenda. Fedha zote za Mheshimiwa Rais. Yaani pale shule ni pazuri kupita maelezo. Changamoto ni bweni tu la vijana. Au nadanganya ndugu zangu? Watoto hapa kuna wasomi, mheshimiwa mwenyekiti wametoka hapo, ni hatari. Na kama haya maneno ninazungumza kwa ushuhuda, wapo hao wenzangu walionipa mimi mamlaka. Nadanganya asimame mtu mjumbe wote aseme yeye aliongea, nadanganya, toe ufafanuzi. Kwa Msanja. Mheshimiwa mwenyekiti, changamoto pale ilikuwa ni maji. Ni changamoto kweli kweli. Tushapata visima vitano kupata kwa wadau na serikali kuu. Kuna kisima mwendo kasi pale, mitambo ya Mama Samia Suluhu kama haikuondoka leo, imeondoka juzi. Nadanganya watu wa Msanja. Mwendo kasi, mitambo ya Mama Samia ipo pale. Kwa Mduma kulikuwa kuna changamoto ya madarasa pale, yamezuliwa, lakini ukifika pale kuna madarasa yamejengwa pale ya busti. Hicho ni chuo. Kwa Mduma anadanganya, anadanta. Anadanta. Hicho ni chuo. Ni hatari. Mjembe kuna bwawa moja la zaidi milioni 900 na pointi, zaidi ya milioni 900. Na hivi ninavyozungumza, kabla ya mvua kunyesha, mitambo ya Mama Samia imetulia kule, ipo Mjembe mipya, ipo ya uchimbaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, yako mafanikio mengi sana. Yako mafanikio mengi sana. Ndugu zangu, nizungumze changamoto. Mwenyekiti, ni kweli watendaji ni shida. Na hii mheshimiwa mwenyekiti, sio changamoto ya kijiji ama kata ya Kibindu. Shida ni kwamba baadhi ya watendaji waliokuwa hapa kata ya Kibindu wamehama, wameomba uhamisho wenyewe, wengine wamestaafu, wengine wamepata faradhi ya kufa. Kwa sasa halmashauri Imepata kibali cha kuajiri watendaji, na hili ni jambo ambalo tunalizungumza sana pale halmashauri, na ni kweli kibali cha kuwa mimi niwe makamu mwenyekiti kimepita kwenye ngazi yako ya chama mkoa. Nakushukuru sana kwa maelezo tuliyopata ya mkurugenzi. Hatutofanya uchaguzi, watendaji wanasambazwa, na hii utaikuta hata kwa Ruongo unakoenda mtendaji hamna. Tuna zaidi ya watendaji 28 katika halmashauri ya Chalinze. Kwa hiyo hii ni kuichukua na wewe pia tusaidiane kwa mamlaka yako, najua hatuwezi tukakwama. Changamoto nyingine ni hii barabara. Barabara kweli, barabara ni nzuri na nishukuru. Nasema ni nzuri kwa sababu gani? Hapo Morogoro mvua ilipoanza kunyesha watu wamepata shida hapo mpaka Mwenge wametandika wanajeshi, daraja la wanajeshi. Lakini sisi magari yananasa kweli yanapata shida. Mimi nawasiliana na TANROADS mkoa, wananipa ushirikiano mkubwa sana. Na kwa maelezo niliyoyapata ndani ya wiki, wameniambia wiki, lakini ndani ya wiki mbili hizi mwezi kutokuisha mkandarasi anaingia. Sema mheshimiwa mwenyekiti, tujitahidi tuisemee, tupate ngozi kama hii. Lami, ngozi ya samaki. Tukipata lami hapa, na serikali yetu ni sikivu mheshimiwa mwenyekiti. Mama Samia anaingiza fedha za kutosha na anasema tuna hela na tutatekeleza. Tukipata lami hapa, nafikiri hakuna kitu kitakacho kufelisha. Mheshimiwa mwenyekiti, hayo itoshe tu. Nafahamu yako mengi ya kuongea, na ukiniambia niendelee mimi naendelea, lakini najua una kikao kingine cha tarafa pale. Hawa wanachama nao, kwa wewe ninapokujua, inawezekana ukawapa dakika mbili tatu, wanaweza wakaongeza nyama, wanaweza wakanipongeza, wanaweza wakaniponda. CCM oye! Nitasikia maelekezo yako. Ukinipa maelekezo fanya hivi, mheshimiwa mwenyekiti, mimi nasema ulinzi na amani hapa upo. Tunashirikiana na OCD vizuri sana. Tukipiga simu tu kuna 1 2 3, maskari wanakuja, tunapambana. Na mwisho, ndio maana nikakwambia sina kalamu hapa, sina karatasi hapa, yote yako kichwani. Nimepambana, tumekatia leseni kijiji cha Kibindu, leseni ya madini. Tuna leseni mbili za madini, leseni mbili. Ni figisu figisu zimetokea, unajua madini ni fedha, lakini mimi nimepambana mpaka leseni, tumepata leseni mbili. Kwa maana kijiji cha Kibindu kinamiliki leseni ya dhahabu. Ni Chama cha Mapinduzi na mahusiano vizuri na viongozi wangu wa kata, viongozi wa matawi, viongozi wa wilaya, wananipa ushirikiano mzuri kweli kweli, na ndio maana yote haya nimekalata kutokana na ushirikiano ninaoyapata kutoka kwao, viongozi wa matawi, wazee, jumuiya. Kwa kweli sina la kusema, nishukuru CCM oye, Kibindu oye,